Nambari 25 kwake Barasa. Tuelekee kaunti namba 34 kwake Nancy Kering, ambapo anatuambia hospitali ya East Community imeandaa kambi ya matibabu ya bure katika eneo la Kitengela, kaunti ya Kajiado. Wakazi wamejitokeza kupimwa dalili za magonjwa mbalimbali ikiwemo saratani. Kwa mengi zaidi, huyu hapa Nancy.
Huku baadhi ya Wakenya wakihangaika kutafuta matibabu baada ya uhamisho wa NHIF kwenda kwa SHIF, mamia ya wakazi wa Kitengela eneo la Kiang'ombe wamejitokeza kupata matibabu na vipimo bila malipo.
Kwa tunateseka sana hospitali, matibabu ni pesa, lakini venye mmekuja hivi tunafurahi sana, mmetusaidia sana. Hangaika juu unaenda huko hakuna, una pesa, wanataka upeane pesa, alafu nyinyi mmetuletea huduma ya bure. Mimi nilikuwa nimehangaishwa na tumbo, tumbo imenisumbua muda mrefu, naenda huku naenda huku, wananiitisha pesa mingi, lakini nimefurahi juu mmekuja, mmenisaidia na nimeshukuru sana.
Nimefika na nikahudumiwa haraka haraka. Nimeona watu wengine hapa hata hawawezi, hawana hiyo nguvu ya kufika mahospitalini na wamefika na wakahudumiwa. So ningeomba kama wangeendelea hivyo na waingie sana kwa vijiji, aswa sisi tuko huku rural, unapata inatusaidia sana.
Kama njia moja ya kupunguza maradhi na mahangaiko ya matibabu, Wakenya wameombwa kujitokeza na kupata ukaguzi wa afya ili kubaini chembechembe za saratani mapema.
Wito ambao tuko nao kwa wakazi wa hii eneo ni kuwaomba kwamba kujitokeza kufanya kujua hali yao kwa mapema, kwa sababu unapojua hali yako wakati bado iko chini kabisa, inakuwa rahisi kwamba ikishagunduliwa unaweza ukaanza matibabu mapema na unaweza ukapona. Isije kwamba tukasubiri hadi nini ikaenda zaidi hadi huko stage 4 ambapo inakuwa ni gharama kubwa sana kwako kufanyiwa matibabu.
Wakazi wengi wakisifia hatua hiyo iliyoandaliwa na hospitali ya East Community inayowapa fursa ya kupata matibabu na vipimo ambavyo kwa kawaida huwa ghali mno kwa Mkenya wa maisha ya chini.
So I will encourage the community around to come and take advantage of this opportunity, whereby you'll be offered different services at free, so that you don't need to wait until you are unwell. So it is good to go for regular medical checkup, like for the eye checkup, the cervical cancer screening and everything else. So it is good to take advantage of that, so that it's good to know your health status.
Aidha, wito umetolewa kwa Wakenya kujitokeza kwa wingi kupata vipimo mbalimbali nchini ili kuzuia vifo vya ghafla ambavyo husababishwa na magonjwa kama shinikizo la damu na maradhi mengine ambayo hayaonyeshi dalili mwilini mapema.
Kuna swala ambalo ni la saratani kwa wanaume ambao watu wamekuwa wakipuuzilia sana, wakifikiria kwamba wanawake ndio wanastahili kwenda kufanyiwa uchunguzi huo ama hiyo screening. Kwa hivyo wito wangu ni kwamba wanaume wengi wajitokeze, kwa sababu ukifanyiwa hii cancer screening na igundulikane mapema, unaweza ukasaidika, lakini ukikawia bila kujua, ndio maana tunakuwa na vifo vingi. Lakini kama mtu angeweza kwenda screening itambulikane mapema, basi ataweza kupata msaada.
Kama njia moja ya kupigana na maradhi ya saratani, wakazi wameombwa kujitokeza ili kuweza kupata vipimo na kujua afya yao ili iwepo kuna ugonjwa yoyote yanaweza kushughulikiwa mapema. Nancy Kering, Runinga ya Citizen, Kajiado Mashariki.